Hija yetu, matembezi yetu ya msalaba katika parokia yetu ya Madibira. Na kwa nafasi ya pekee kabisa tumepata nafasi ya upendeleo kuanza na ninyi wana Nyamakuyu. Basi semina yetu fupi itagawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza itakuwa ni maana ya hija ya msalaba na hatua 14 zenye nguvu katika maisha ya Kikristo. Lakini sehemu ya pili tutasikia au tutazungumza kwa uchache juu ya maneno 7 ya Bwana wetu Yesu Kristo akiwa msalabani. Na sehemu ya mwisho, sehemu ya tatu, tutazungumza juu ya je, tunaabudu sanamu au tunaabudu msalaba? Kwa hiyo tutazungumza kwa uchache sehemu hizo kuu tatu katika semina yetu ya leo. Kwa hiyo nikianza na utangulizi kabisa, ndugu wapendwa, wakati mwingi tunafikiria na tunaelewa kuwa hija ni watu wanaotembea kwa miguu hadi mahali patakatifu. Hiyo ni sawa. Lakini leo nataka tuelewe kwamba hata kama huendi popote, huendi kwa miguu, maisha yako ni hija. Ni safari ambayo inaanza siku unazaliwa, inajaa milima, inajaa mabonde, hadi siku utakayokutana na Mungu uso kwa uso. Kwa hiyo hija ya msalaba ni hija ya ndani, ni safari ya moyo wako kuelekea Kalvari. Hija ya msalaba ni safari ambayo tunajifunza kupenda hata pale tunapoumizwa. Hija ya msalaba ni safari ambayo tunajifunza kusamehe hata pale ambapo ni vigumu. Kusamehe tunapokosewa. Tena tunaambiwa samehe 7 mara 70. Hija ya msalaba tunajifunza kutoa hata ukiwa huna, kutii pale ambapo ni vigumu. Kama Yesu alivyochukua msalaba wake, wewe pia leo unaalikwa kuubeba msalaba, maana huu ni wito wa kujikana. Tunajikana kuwa na kiburi, tunajikana kuwa na tamaa, tunajikana kuwa na ubinafsi wa dunia hii. Kwa hiyo hija hii tunapoianza kwenye parokia yetu hii, tunajikana na mambo yote hayo: kiburi, tamaa, ubinafsi. Lakini sasa ili hija yetu sasa iweze kuzaa matunda, katika hija hii pia tunaweza kutafakari hatua 14 zenye nguvu katika maisha ya Mkristo hapa duniani, kwa kutafakari walau kwa ufupi sana vituo vya njia ya msalaba. Katika kituo cha kwanza cha njia ya msalaba, Yesu anahukumiwa afe. Yesu hakufanya kosa lolote. Alisimama mbele ya Pilato akiwa mtulivu. Alihukumiwa kwa chuki, kwa hila za watu wa dini na wanasiasa wa kipindi hicho, wa wakati huo. Na sisi je, tumewahi kuhukumiwa kwa makosa? Tumewahi kuhukumu wengine bila kuwapa nafasi ya kujieleza kama ambavyo walimfanyia Yesu? Kwa hiyo msalaba huu sasa wa hija unatufundisha kupokea hukumu yoyote ile kwa utulivu na kutenda haki kwa wengine. Injili inatuambia kuwa heri wale wanaodhulumiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 10. Katika kituo cha pili, Yesu anabeba msalaba. Yesu hakugomea msalaba wake. Yesu aliubeba. Si kwamba yeye alitaka, bali alipokea kwa utii, alipokea kwa upendo. Maana alijua huu ndio wokovu wa dunia. Je, Mimi ninalalamika kila ninapopata matatizo? Je, ninapokutana na msalaba wa maisha, magonjwa, madeni, ndoa ngumu, nakimbilia wapi? Sasa msalaba huu wetu wa hija, Wananyamakuyu, utufundishe kusema tu mapenzi yako yatimizwe. Katika kituo cha tatu, Yesu anaanguka mara ya kwanza. Nguvu za Yesu zinaanza kuisha, mwili kidogo unaanza kuchoka, dunia inaanza kuogopa, pengine hatafika. Lakini Yesu haachani na safari, anaamka tena kuendelea na safari. Kwa hiyo ndugu yangu, hata kama umeshindwa mara ya kwanza, umeanguka katika dhambi, biashara imeyumba, familia imevurugika, amka tena. Kuanguka sio mwisho wa safari. Yesu anakuambia simama, twende pamoja. Katika kituo cha nne, Yesu anakutana na mama yake. Machozi ya Maria na Yesu yakakutana. Hakuna maneno, ni machozi na maumivu ya moyo. Kwa hiyo Yesu anatuonyesha kuwa hata mwana wa Mungu alihitaji faraja ya mama yake. Na sisi je, Wananyamakuyu na wote mliokusanyika hapa, tunawafariji wengine? Tunawauliza majirani, vipi, mnaendeleaje? Wapendwa, katika dunia hii yenye majeraha tufarijiane, kwa sababu tunaelezwa katika maandiko matakatifu, farijianeni ninyi kwa ninyi kama Mungu anavyowafariji. Rejea waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya kwanza aya ya 4. Katika kituo cha tano, Simoni wa Kirene anamsaidia Yesu kuchukua msalaba. Simoni hakupenda kusaidia, alilazimishwa kwa nguvu, lakini alishiriki fumbo kubwa la wokovu. Kwa hiyo aligusa neema ya Mungu bila matarajio, bila kutarajia. Wewe pia unaweza kulazimishwa kusaidia, kumsaidia mgonjwa, kumsaidia maskini, lakini katika hiyo huduma ya kulazimika, unalazimika, unaweza kukutana na utakatifu. Kwa hiyo nataka kukuambia kuwa usichoke kusaidia, kwa sababu unaweza kukutana na neema ya Mungu na utakatifu bila wewe mwenyewe kutarajia, kama Simoni wa Kirene. Katika kituo cha sita, Veronika anapangusa uso wa Yesu. Tafakari tunayoipata hapa, Veronika hakuwa na nguvu, alikuwa ni mwanamke, hakuwa na nguvu ya kubeba msalaba, ulikuwa ni mzito. Veronika hakuwa Simoni mwenye nguvu, lakini alitoa kile alichokuwa nacho ambacho ni kitambaa kwa kupangusa uso wa nani? Wa Yesu. Kwa hiyo alichokuwa nacho yeye ni kitambaa. Mbele ya mateso ya Yesu hakuona aibu. Alimfuta Yesu, alipangusa uso wake hadharani. Na wewe je, utatoa kidogo ulicho nacho kwa heshima ya Yesu? Kidogo kidogo ulicho nacho utatoa kwa heshima ya Yesu? Msaada wako mdogo, maneno yako ya faraja, kikombe cha maji, tabasamu, unaweza kuwa kitambaa cha Veronika kwa mtu anayeteseka. Katika kituo cha saba, Yesu anaanguka mara ya pili. Ni mara ya pili sasa dunia inaogopa. Yesu anaanguka mara ya pili. Mbona anashindwa? Labda maswali ya watu wangeweza kujiuliza, mbona anashindwa? Si ni mwana wa Mungu? Yesu hakujibu. Alinyamaza, akainuka. Alijua mwisho wa safari si hapa. Wewe unapoanguka tena katika ulevi, unapoanguka katika hasira, unapoanguka katika tamaa, usijihukumu. Yesu anaendelea mbele. Yesu ananyenyuka, anaendelea mbele. Wewe pia usibaki hapo, amka, endelea na Yesu. Katika kituo cha 8, akina mama wanamlilia Yesu. Hata katika uchungu wake Yesu hajifikirii mwenyewe. Anawaambia, msinililie mimi, bali jililieni ninyi na watoto wenu. Wakati mwingine sisi hulilia matatizo yetu, tukisahau dunia inayoumia zaidi. Yesu anatufundisha kuwa huruma yetu isiyo ya kujihurumia sisi tu, bali huruma yetu iwe ni ya kuwasaidia wengine kubadili maisha yao. Iwe ni kwa ajili ya kuwasaidia wengine, kuwasaidia wahitaji kwa ajili ya kubadili maisha yao. Katika kituo cha 9, Yesu anaanguka mara ya tatu. Kwa hiyo hili ni anguko la tatu. Yesu anaanguka tena mbele ya watu vile vile. Aibu, uchovu na dharau kwa Yesu vinaongezeka, lakini Yesu hajiudhuru, hajiiti mshindwa, hajiiti kuwa ameshindwa, anasimama. Kwa hiyo ndugu yangu uliopo hapa, wewe unapoanguka tena na tena, inaweza kuwa katika ndoa, inaweza kuwa katika kazi mbalimbali, kuanguka katika maisha ya kiroho, usiache kusimama. Neema ya Mungu bado ipo inakufuata. Yesu bado yuko hapa, anakuambia, mwanangu, inuka, bado ninakuamini. Katika kituo cha 10, Yesu anavuliwa nguo zake. Yesu hakuachwa hata na nguo. Heshima yake inatoka, ametolewa heshima yake. Ni kama ameporwa utu, anaporwa utu wake. Je, wewe umewahi kudhalilishwa hadharani? Umewahi kupoteza heshima yako mbele ya jamii? Kwa hiyo Yesu anakuelewa na bado anasema usijali. Heshima ya kweli ni mbele za Baba. Heshima ya kweli ni mbele za Mungu. Katika kituo cha 11 Yesu anasulubiwa. Misumari inapenya mikononi na miguuni, maumivu yasiyoelezeka. Lakini Yesu hatoi laana, hasemi nitalipiza, bali anasema nini?
Baba, wasamehe kwa maana hawajui walitendalo. Rejea Injili ya Luka sura ya 23 aya ya 34. Kwa hiyo unapoumizwa, je, unaanguka na kusema nisamehe? Hili ndio jaribu la msalaba, yaani kutoa upendo hata pale unapopokea chuki. Katika kituo cha 12 Yesu anakufa msalabani. Ni hatua ya kusikitisha, lakini pia kwa wakati huo huo ni hatua ya ushindi. Kwa macho ya watu Yesu ameshindwa, kwa macho ya kimbingu kazi imekamilika. Na mwinjili Yohane sura ya 19:30 anasema imekwisha au yametimia. Wewe pia wakati unapoteza kila kitu, unapoteza mali, wakati mwingine unapoteza marafiki, unapoteza nguvu, usisahau Mungu anaweza kutumia mauti kukupa uzima. Kristo alikufa ili sisi tuweze kuishi. Katika